Yes, mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Kushoto kwangu hapa niko na Bongo Zozo, mmoja kati ya shabiki mkubwa, shabiki kindakindaki wa timu ya Tanzania Taifa Stars. Naitwa Betha, nyuma kamera iko hapo Amani Ndimbo. Bongo Zozo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaifa? Inatosha.
Ah, umeshafunga.
Uko vizuri?
Asante, niko safi kabisa.
Kwa mara ya kwanza na kuoji, nimefurahi sana kukutana na wewe.
Lazima umefurahi. Mimi pia nimefurahi kukutana na wewe mrembo.
Umefurahi pia? Kweli? Acha utani bana.
Nisikutania, raha ya Tanzania ni kutaniana, eh? Utani tu.
Tanzania kuna watu wazuri lakini kabisa.
Utani, utani usiumiza.
Sawa, Bongo Zozo, tuzungumze michezo. Kesho ndio siku ambayo kila Mtanzania anaisubiri kwa hamu kubwa sana. Unavyotazama Morocco na ukitazama kikosi cha Tanzania, unadhani kitu gani sasa kinaweza kufanyika ili tuweze kumpiga Morocco?
Yani wewe umeuliza jibu, maanake hata hujauliza kama je tunaweza kuwafunga, umeshaongea tu. Unajua nini? Morocco ni timu kali na mimi nina matumaini tufunge. Kuongea uhalisia, itakuwa ajabu tukiwafunga. Lakini ajabu inatokea mara nyingi. Mfano, ni ajabu kusema tumefunga mechi kwanza, ya pili, ya tatu hatujafungwa, tumeongoza. Kitu kitakacho kutusaidia sana ni kwamba kesho hatuchezi na Morocco, tunacheza na Kenya.
Kesho Kenya?
Kwa kuwa Kenya ishafunga Morocco, kwa wao wanatembea kiubabe, yani wanajitutumua.
Na wanaongea hao.
Wanaongea kusema tusipofunga Morocco ina maana Kenya inatufunika sisi. Sisi tunafunga Morocco. Sawa, kuendelea kwenye nusu finali sawa, mradi tuendelee kwenye finali tushindane na Kenya. Unaona? Ehe. Kufunga Morocco inawezekana kulingana na sisi, unaona, tunavyopambana kwenye yani shindano hili, unaona. Vitu vingi vya ajabu vinatokea, unaona. Kwa mfano Mohamed Hussein amea Simba mpaka Yanga, ajabu. Kesho inaweza kuwa ajabu tuwafunge Morocco, na tukifunga Morocco tunafika hadi finali. Kesho sio kufuzu nusu finali. Tunaendelea na ile motisha, tutaenda finali, cheza na Kenya, tuwaonyeshe kabisa, tuwachape kibao.
Lakini kwa namna ambavyo umetazama uwezo wa Taifa Stars tangu awali pale ambapo mashindano yanaanza mpaka katika hatua hii ya robo fainali, pengine kuna imani unayo kwamba lolote linaweza kutokea katika mchezo wa kesho,
Kuna lolote kama nini? Kushinda tu.
kwa maana ya kushinda?
Tunaweza kushinda. Tunaweza kushinda, ni ngumu sana na itakuwa bonge la sherehe tukishinda. Yaani nisikia watu wana pump pump kusema Morocco underdogs nini nini. Sema timu yetu ni nzuri sana kwa sababu ni timu ya wachezaji wa ndani na ligi yetu kuu ndio ligi inayosifika Afrika.
Sahihi.
Unaona? Lakini ligi nyingine inayosifika ni ya Morocco. Uzuri Morocco kidogo wametuma vichipikizi, wao wanaangalia, wanatazama ile kombe ya dunia, unaona, kwa wanapenda sana kuweka watu wenye experience, wasio na experience.
Kombe la dunia.
Sisi kwetu tuna experience, yani tumefikia kama Shabalala, Dickson Job, Shomari Mzize, unaona wote sasa ghafla wamefikia kileleni hivi, yani kwenye peak yani.
Shomari. Nakuelewa.
Tunaweza kuwafunga. Nasema itakuwa ajabu lakini tunaweza kuwafunga.
Imani yako ni kubwa sana, tunaweza pengine tukashinda.
Tunaweza kushindwa, hata tukishindwa sitajuta sana, maana yake mimi ni mtaalamu wa kwenye shida, kwenye kufutia watu machozi na vituko vyangu, unaona. Mimi kazi yangu kuhamasisha.
Ni kweli.
Mimi siangalie matokeo, naangalia jinsi shindano lilivyoenda, maana yake CAF imetuheshimisha na shindano limeenda vizuri sana. Kwa mfano kuna jamaa yangu nimemwita, njoo mimi mechi zote nanunua tiketi 10, 20, buku mbili mbili tu. Mimi napenda mzunguko, mimi mtu wa watu.
Mtu wa vibe.
Kwa mimi nanunua tiketi 20, shilingi 40,000 tu, unaona, then nagawa kwa marafiki. Mimi nataka kusaidia yani ukipenda timu yako uwekeze, lipa. Unaona, unadhani mpira hauhitaji hela.
Kwa nanunua tikiti 20, then nikienda na boda boda, unataka kuingia, unataka kuingia, unataka kuingia, mradi watu waingie. Sasa kuna jamaa yangu alisema, kesho nikija saa 1 sio kutakuwa na vurugu nje, kwa sababu mara ya mwisho kuingia kwenye mechi ilikuwa 2019 kwenye vurugu.
Oh.
Mnakumbuka enzi za nyuma tunaingia kwa vurugu, bomu la machozi.
Fujo.
Anasema siku hizi wameweka mpangilio mzuri sana, kiasi kwamba mimi ndio navyoangalia, naangalia kwamba yani ubora wa mpira nchini umekuwa na tumeenda hatua kwa hatua. Mimi nimekaa na Taifa Stars tangu mwaka 2019, tulikuwa tunaenda kufungwa fungwa muda wote, unaona, na sikukata tamaa. Sasa kwa nini nichukie kama kesho tunafungwa? Yaani tuseme tumepita hatua kubwa mara ya kwanza kwa historia, tusisahau. Watanzania wapesi sana kusahau na kulalamika. Tumefungwa na Morocco wakati tumefika, tumeongoza group, tumefuzu.
Ni hatua kubwa pia.
Hatua kubwa, na tunaendelea, tutaendelea kuhangaika. Huwezi kufika peponi kesho.
Sawa, lakini Bongo Zozo, hatua ya robo fainali, makocha wetu wametupeleka katika hatua kubwa na ni mara ya kwanza kwa Chane kuingia katika hatua ya robo fainali. Namna ambavyo tulipo, unaona hii hatua inaakisi jambo gani ama inaakisi nini kwenye maendeleo ya soka la Tanzania?
Hikisi.
Kuakisi yani.
Sijaelewa kisi. Najua kukisi. Sasa maana yake nini kue?
Yani kuingia katika hatua ya robo fainali kwenye michuano hii ya CAF ni maendeleo ama hatua kiasi gani tumepiga kwenye soka letu?
Tumepiga zaidi ya hatua tatu. Unaona, hatua ya kwanza kuchaguliwa kuwa wenyeji, hatua kubwa sana. Hatua ya pili kufuzu kwenye nusu robo finali. Hatua ya tatu kuongoza group. Hatua tatu imeridhika, tayari imeridhika
Tayari inatosha kutembea kifua mbele kama Mtanzania.
kabisa. Unajua kuna shida kama unataka maendeleo haraka, yani unakuwa kama miwa au upepo unakuja yani una shina ya kutosha. Sisi tunataka mahindi au tunataka mninga? Unaona, team iwe kama mninga, iko kidogo kidogo.
Au mahindi.
Mahindi ya kesho kutwa tu. We, sisi tunataka team miaka 10, miaka 20 ijayo. Ndio maana nasifu Morocco, wanasema wao wanaangalia kombe ya dunia, sisi tunaangalia chakula leo. Unaona?
Atuangalie mbele.
Yani hatujala siku nyingi, ndio maana tuna njaa. Lakini Morocco hawana njaa, lakini lazima kuna siku ambao sisi kuna shindano fulani, mchuano mwingine tutakuwa tunatuma vijana ambao hawana experience kama Morocco wanavyofanya. Sasa sisi tunaangalia AFCON.
Sawa sawa.
CHAN, sema CHAN napenda kwa sababu gani? Kwa sababu wachezaji wote wanaocheza hawana dili, wanatafuta dili za nje. Unaona, na mimi niliridhishwa sana kuona miliki wa PSG alikuwepo. Unadhani anakuja kuangalia mpira, anakuja kuangalia wachezaji?
Wachezaji.
Wachezaji we utaona msimu ujao utaona. Ehe. Tena Mohamed Hussein. Utakuja kuangalia, Bongo Zozo ni jasusi nini? Alijuaje? Ehe, Mohamed Hussein anaenda PSG wakati ameingia Yanga juzi.
Alijua za ndani hizo
Exclusive hiyo.
Kwa kumbe Mohamed Hussein lolote linaweza katokea?
Yani. Ehe. Penda sana yani, anajituma sana yani.
Sawa sawa Bongo Zozo, kwa namna ambavyo hamasa zimefanyika tangu pale awali mpaka sasa hivi, unadhani tumefanikiwa kwa kiasi gani kwenye sekta hii ya hamasa, kuhamasisha kujaza uwanja, kuhamasisha Watanzania kwenda kutazama, kuwapa morali wachezaji?
Hamasa ni nzuri sana. Kwanza kuna Fobi. Nyimbo za Fobi nimezipenda, ni rafiki yangu. Wamempa support. Manake mimi kwenye hamasa zangu mimi sidai support yote. Hata sasa hivi nimetoka kushoot video, sasa hivi nakimbia na bendera. Hata kukusanya watu kusaidia. Haya, tulikuwa tunatafuta watu 10. Unajaribu kumpa mtu, naomba uwepo kwenye shoot. Nalipwa kiasi gani nini? Au unaona, then alafu jana tulikuwa bandarini.
Anauliza malipo.
Tulienda na kuna wimbo moja, mwanamuziki mmoja anaitwa Max TZ, alitengeneza wimbo Ibukeni. Nilimtumia hela, naomba nitengenezee wimbo Ibukeni. Nimetumia kwenye video zangu. Basi jana tulienda Coco Beach kushoot video yake. Ye kuja sawa tu na mimi watu wangu, lakini tulitaka na wakina dada wawepo. Kazi.
Kazi, wanataka hela nyingi. Mimi nasema silipwi, sina budget, sijapewa hela na mtu yote, ni hela yangu.
Unaonekana una hela ulivyo ulivyo.
Sasa unaona ubaguzi huu, unaona nimefulia Mama Jessica kanifumania na dem moja kanyang'anya hela zote.
Ai, acha bana.
Kanikata na manani zangu pia. Sasa kwa hiyo basi jana ilikuwa 30,000 30,000 kila mwanamke. Kwa hiyo tukawa na wanawake 7, kwa nikatoa zaidi ya 200,000 hela yangu kuhamasisha. Mimi nahamasisha kwa mapenzi yangu, unaona? Unaona? Lakini vile vile Fobi nimesema na Ali Kamwe kaongea vizuri sana. Nilipenda sana useme wake, sasa nimo. Kuna video moja natoa leo. Nimefikia kwa mbongo wa mchongo. Ehe, na yeye hajaonekana uwanjani kwa sababu analea watoto, analea mtoto.
Analea mtoto.
Sasa kuna video moja na Mkaba. Anasema kwani hujafika uwanjani? Anasema hii nimo, hii nimo.
Hii nimo.
Mimi narusha leo. Kwa mimi niko nyamasa kama kawaida. Ehe. Silipwi, lakini basi mapenzi yangu. Lakini tunaangalia, unajua hali halisi ya Tanzania. Mimi nina hela zangu za Bitcoin na nini nini, sifanye hii content kwa ajili ya hela, unaona. Lakini kwa Tanzania wanahitaji kula chakula. Kwa nimependa sana Fobi alivyo kwenye video zake, amezungushwa na wanawake 100. Ina maana kuna mtu amelipa, Fobi hajalipa, kuna mtu amempa budget. Nimeona basi zinaenda wapi, Mbagala, Tegeta, wapi wapi. Hii ni hela. Hao watu wote unadhani wamesema njoo mcheze, hao wapi? Lazima wamelipwa. Na vile vile serikali imetoa milioni 200 jana. Ehe, hii inaleta picture nzuri sana. Unaona kama yani mikoani, yani vijijini kabisa watu wanaona kwamba kumbe mpira unaweza kuwa kazi. Unapoweka kichwani niwe mcheza mpira kama nyota zangu. Kwa vyote nimeridhika sana na TFF na serikali muungano ya Tanzania. Nimependa sana, wako nyuma kabisa na timu yetu.
Sawa sawa. Kutokea kule kwenye group stage mpaka sasa hivi, wewe ni mchezaji gani ambaye pengine amekuvutia kuanzia kule kwenye group stage kwenye performance ya wachezaji?
Ni rahisi sana kusema Mzize kwa sababu kila mtu anaongea, lakini mimi mchezaji wangu nampenda sana mechi zote, Feitoto.
Faisal Salum.
Faisal Salum.
Kwa nini ni Faisal Salum limekuwa ni chaguo la watu wengi sana?
Basi unajua ni mtu wa watu, hana shida yule. Hata kwenye kuna mechi nyingine za kirafiki niko nao kwenye basi, ananiita nikae naye tunapiga story, ni mshikaji wangu.
Ni mshikaji wako.
Lakini vile vile kuna mechi moja ya kufuzu AFCON nikatabiri atafunga. Ilikuwa lazima ili tufuzu. Alifunga goli, nilikuwa napanda Kilimanjaro, kwa niko nimelala ili niwahi kuamka kufike kutoboa kesho yake. Nikaamka saa 8 za usiku ili nipande ile ya mwisho, ndio unavyofanya Kilimanjaro. Nilivyotoka maguide wakasema tumefunga, Feitoto amefunga. Nilifurahi sana.
Ulifurahi sana.
Yani kuna mechi moja, hata kuna mechi nyingine sasa, si kati ya Ethiopia, nikatabiri Msuva na Feitoto. Na wakafunga Msuva na Feitoto.
Ushawahi kumwambia labda uaga na tabiri na yeye mapokeo yake yakoje?
Wao Feitoto ananifollow sana tu. Unaona, ni mshikaji tuna chat, ni mshikaji wangu sana. Kwa mimi nikimwamania. Unajua kama yani anapata motisha lazima, kama mtu anakuambia wewe utaweza sana leo, kikazi utaweza. Unasikia ile morali.
Morali. Oh, sawa sawa.
Yeah.
Haya, tukitoka kwenye football kidogo, kuna story niliwahi kuisikia kuhusu Bongo Zozo.
Story la umbea.
Yes. Basi hiyo story ilikuwa nasema kwamba bwana Bongo Zozo yeye alishawahi kuozesha kwa kuku tu, mahali ilikuwa ng'ombe ukabadilisha ukaeka kuku. Ilikuwaje? Hebu tupe hiyo story.
Sasa mwanangu Jessica, unaona, alipata boyfriend, unaona? Na sisi utamaduni wetu Uingereza ni kwamba sisi tunataka kujua yuko na nani, unaona? Hapa Afrika yani hairuhusiwi kabisa, lakini kwa mimi nataka kama kuna shida nimpigie nani. Naona kwamba mwanangu wa kike anatembea na mtu akiwa serious. Mwanangu alisema naomba uje ujitambulishe nyumbani. Ina maana yuko serious, unaona, sio anamchezea. Kwa sisi tunavyofanya. Kwa Mama Jessica alikubali na utamaduni wetu pale, tumkaribishe nyumbani.
Ndio.
Kumkaribisha nyumbani ilikuwa ngumu. Yaani mimi mlea huyu mtoto Afu wewe umekuja tu juzi juzi tu unataka yani kitu nilicholea mimi. Kwa muda kidogo ilikuwa ngumu, unaona? Sema tunamwogopa Jessica. Mimi na mama Jessica tunamwogopa Jessica kwa sababu gani? Hachukii, hasuti. Ehe. Na mtu asipochukia, asiposuta, siku akisuta, mnamsikiliza.
Kwa balaa.
Kwa hiyo Jessica alimleta kwa muda mrefu sana, niliona kawaida tu, inabidi nikubali, lakini kuna siku ya wapenda nao, huyu jamaa mzungu wa Uingereza hajawahi kwenda Afrika, alimpikia ugali bamia. Ina maana alijifunza kwenye ChatGPT, ameenda YouTube kujifunza kupika, ametafuta duka la Kiafrika, amepika. Nimeona picture nzuri sana, nimesema
Kwa ugali mlenda yani.
yani ugali bamia. Ehe. Lakini nikasema basi nimeamua mahali yake imepungua. Ilikuwa ng'ombe 500, sasa hivi ni kuku wawili. Kwa heshima alionyesha, kwani uzani nimewahi kumpikia mama Jessica ugali hata siku moja, unaona?
Yaani Bongo Zozo kutoka kwenye ng'ombe 500 mpaka kuku wawili.
Ina maana nimemkubali. Nimemkubali huyu kaka sana tu.
Kwa akitokea mwingine
Ah, wapi? Wa sasa hainihusu mimi, sisi utamaduni wetu inamuhusu Jessica.
inamuhusu Jessica.
Kwa Jessica kweli kabisa, yani anaweza yani
Na Jessica mwenyewe baada ya kusema kuku wawili alionyesha yani alikuwa amereact vipi?
alicheka, lakini alisema baba usimrushe kwenye social media yako. Yeye anataka lakini mimi sitaki. Yuko private sana na social media, ndio maana huwezi kumkuta online. Lakini amecheka tu, unajua. Yani maana ya mahari sio kununua, sio unanunua ng'ombe. Ingekuwa hivyo, unaona, Mama Jessica hajawahi kunilimia shamba, rudisha hela. Ndio maana sijamaliza, ndio maana mahali haiishi, sio unamaliza mahali, ni heshima.
Unatakiwa utoe nusu.
Ukiangalia kwa mfano Uingereza, kumlea mtoto mpaka afikishe miaka 18 ni shilingi bilioni 1, bilioni 1.
Moja.
Sasa unampangia mtu bilioni 1, hata ng'ombe 500, yani ni heshima fulani. Kwa hiyo unasema basi mimi sina oloo wa hela, nisiwatese vijana wa watu. Unajua mtu anaona mzungu ana hela, ana hela, ana hela, lakini vijana hawana. Mimi sikuwa na hela, vijana wa kizungu hawana. Sasa ni mtese.
Sasa huyo kuku yupo, ushakula tayari?
Bado hajatoa, haijawa rasmi, amejitambulisha, lakini tunawaacha kidogo kwa sababu bado wadogo, miaka 22.
22.
Ukipush push, yani inakuwa kwamba yani sisi ndoa yani haitakiwi ndoa ifungwe kabla ya 26, 7, 8.
Kweli?
Haya, mapema sana. Kwani huyu Abdul alifunga ndoa na miaka mingapi?
Wewe ulifunga ndoa na miaka mingapi?
26. Mimi niliwahi sana. Niliwahi sema Mama Jessica kaniwekea bonge la limbwata. Unaona? Ibidi nimfungishe funga ndoa naye.
Oh, sawa sawa. Basi la mwisho sasa, zungumza na mashabiki kuelekea katika mchezo wa kesho, mchezo mkubwa, mchezo ambao kila Mtanzania anausubiri kwa hamu kubwa sana.
Haya, watazamaji wanaopenda Tanzania, mjui kesho tunacheza na Kenya. Kenya mashemeji. Maanake Kenya wamefunga Morocco, wao wanaangalia Tanzania, hawatuwezi sisi wa Kenya, tunawaweza sana, tuwakung'ute Morocco ili kuwatania mashemeji zetu Kenya, au vipi? Fujo isiyoumiza.